Bibi Natalia aliyafuata binti zake Andrea pamoja na Regina akiwaambia ukweli ambao sasa inabidi wahame, ila binti yake Regina alishindwa kuamini maneno hayo. Huku huyu bidada anaitwa Olga alikuwa anajitongozesha kwa Vicente, anajifanya fanya ni mdada wa safi, huku akimwambia bana, nimekuandalia kitafunio, nimekuandalia juisi ya machungwa. Ila Vicente alishindwa kumuelewa yule bidada, ila huyu bidada kuna maneno aliongea siku ya mwisho ambayo kwa sio mazuri, ila Benjamin mtoto wa Vicente alimuona. Baada ya hapo Vicente aliondoka na kumchukua Benjamin ambaye amemwandaa aende shule. Akati amefika pale, huyu bibi Olga alikuja na kitafunio, Benjamin akaambiwa na baba yake, kula mwanangu. Ila Benja kwa hasira na uchungu alikuwepo nao juu ya msiba alitupa kile chakula. Lakini Olga alimwambia Vicente amwahi mwanae shule. Huku Natalia alikuwa na dada yake akimweleza hali ambayo imemkuta kwa sasa hivi baada ya kuachana na Adrian. Lakini bidada yule baada ya kumfariji mdogo wake, bali alizidi kumdhihaki na kumtupia maneno ambayo sio mazuri, ambayo alimfanya bidada yule asijisikie na amani. Baada ya pale Natalia alirudi nyumbani kwenda kuongea na mabinti zake kwamba ni rasmi watakuwa waondoke pale. Ila Regina pamoja na Adrian walishindwa kuamini maneno yao na kumwambia mama, hebu acha masiara. Ni kweli kwamba unachomaanisha kwamba umekubali tufilisike hivi hivi tuondoke? Mama alishindwa kujizuia na kuanza kuliambia ndivyo hivyo mabinti zangu. Mama akiendelea kuongea na mabinti zake kuambia ukweli, lakini huyu binti yake moja Regina akizidi kuongea na mamake, mara ghafla simu naita na kuipokea. Akiita halo halo halo, akasema kumbe ni Adrian ndo alikuwa anampigia, ila Adrian naye alikuwa anasikilizia ni ataongea nini. Ule binti yake mmoja Andrea alipokea na kumwambia baba, baba umetufanyia nini hichi? Umeondoka na kila kitu. Huyu binti yake mwingine Regina alimwona huyu dada yake ni mjinga, ni mpuzi, akamkwapua ile simu na kwenda kuiweka sehemu yake inapostahili. Baada hapo Regina alianza kumwashia moto mdogo wake na kuanza kumuona kama mjinga na mpumbavu. Baada pale Natalia alirudi, alienda jikoni na kuanza kuandaa vyakula vya kwa ajili ya jioni kula. Lakini huku naye tunamwona huyu mama akimbembeza binti yake Natalia kwamba asijisikie vibaya.